Makazi ya Precious Kids kwenye eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, inayotoa hifadhi kwa watoto yatima na wale wenye changamoto za kimaumbile. Unapofika hapa utakumbana na malaika hawa wakiwa wanacheza, sawa na mwingine hapa aliyeketi kwa kiti wanachotaja wenyewe kiti cha mfalme. Ni mwingi wa furaha, ila changamoto zinazomsibu si haba. Masaibu yanayowakumba watoto hao si ya kupigiwa mfano, haswa tangia kuzuka kwa virusi vya korona. Wasimamizi wa makao mbalimbali kwenye kaunti hii wamejipata katika njia panda wanapojitahidi kukidhi mahitaji ya malaika hao. Samantha Hammock ni mkurugenzi wa makazi ya Precious Kids Kiminini.
Wengi ni wako na disabilities, na sahi hiyo challenge tumepata sana ni juu ya hiyo corona, ni hatukwangi na wageni kama kitambo. Tulikuwa na teams wengi wanatoka US wakikuja kutusaidia kufanya hizo projects kubwa kubwa kama kununua wheelchairs ama kufanya improvements hapa, na saa hii hawakuji sana.
Kando na lishe kuwa tatizo kipindi hiki cha janga la korona, ukosefu wa baiskeli tamba kwa matumizi ya watoto hao hasa wanaoishi na ulemavu ni miongoni mwa mahitaji mengine muhimu wanayokosa kwa sasa. Na kutokana na hali hiyo, vijana chini ya mwavuli wa wakfu wa Alan Chesang umezuru makazi hayo na kutoa msaada wa baiskeli kwa watoto hao kando na misaada mingine.
Tumeona ya kuwa tuje tuwasaidie because misaada yao sana sana mingi inatoka nje. So tumejiunga tukakuja hapa tuwaletee hizi wheelchair na chakula kwa sababu pia msaada yao saizi hii mambo ya corona inatoka nje, sasa hawajiwezi. So na tungependa sana kuomba serikali ya kuwa ikuwe inaangalia ama inatenga budget kidogo kwa children's home kama hao, kwa sababu wanaumia sana wakati hawana msaada. Serikali inafaa ikuwe inatenga budget kwa watoto ambaye hawajiwezi, children's home, na hawa tunajua hawa watoto ndio future ya hii generation yetu.
Msaada huo unavyotolewa kwa watoto hao kwa leo, kitendawili kinasalia hali ya watoto hao hapo kesho itakuwaje? Hivyo ni jukumu la kila mja kuwakimu wale wasiojiweza katika jamii, taifa na ulimwengu linapokabili msambao maradhi ya hatari ya COVID-19. Boniface Barasa, TV47, makao ya watoto yatima ya Precious Kids, Kiminini.